Mpaka home tayari kuyajua maisha ya mshindi wa nyumba ikiwa imepita miezi 6 baada ya kukabidhiwa nyumba na Global Publishers kutokea jumba la habari. Leo nyumbani kwake tunahitaji kujua maisha yake, anaishi vipi kwa kipindi hicho cha miezi 6, lakini pia kuna mengi ambayo utaweza kuyajua. Endelea kuwa pamoja na mimi, naitwa Kelvin Shayo, my name Golden Lucky, pia utakuwa hujakosea, direct kuelekea mpaka ndani. Mheshimiwa, shikamoo.
Marahaba bwana. Karibu sana.
Salama kabisa. Mama, shikamoo.
Marahaba kazi.
Kwema kabisa, pole.
Karibu sana.
Ndio. Muda kidogo umepita, miezi 9, 6, miezi 6.
Ndio. Karibu sana.
Shikamoo mheshimiwa.
Yes, marahaba. Karibu sana.
Sawa sawa. Nimekuja kidogo kuzungumza kujua maisha yenu kwa kipindi cha miezi 6 hiki, mmeishi vipi? Unajua kama kawaida jumba la habari tukimzawadia mtu lazima kidogo tuje kujua anaendeleaje. Kwa tumekuja kujua, labda kwa mara ya kwanza nianze kuongea na mama ikiwa imepita miezi 6. Mama, kwa kipindi hiki cha miezi 6, labda maisha yako ndani ya nyumba hii ya jumba la habari ambayo uliibuka mshindi kwa kujisomea magazeti, maisha yako unayachukuliaje sasa hivi na umeishi vipi kwa sasa kwa kipindi hicho chote cha miezi 6?
Kwa kweli mimi nashukuru maisha yangu naishi vizuri. Namshukuru Mungu kwa kupata hii nyumba. Japokuwa ndo kama hivyo, mara niko Iringa, mara niko Dar. Lakini sasa hivi nina uhuru zaidi kwamba nikifika Dar na nyumba yangu na pa kufikia. Tofauti na zamani.
Kwa ujumla maisha yao unayachukuliaje kwa kipindi hiki cha miezi 6 tayari ikiwa imeshapita?
Kwa kweli ni maisha, naona ni maisha mazuri kwangu. Nimefarijika kwa kweli.
Uliibuka mshindi wa nyumba awamu ya kwanza shindano la shinda nyumba. Sasa hivi kuna shindano lingine linakuja, una kipi cha kuongelea kuhusiana na shindano hilo lingine la shinda nyumba awamu ya pili? Kwenye magazeti na imani umeshaiona inakuja.
Kwa kweli nimefurahi kusikia kwamba kuna shindano tena linaanza la shinda nyumba. Mimi kwa upande wangu nawashauri Watanzania wote waweze kushiriki. Ni kama kawaida na washauri waendelee kushiriki, wasije wakafikiri kwamba ni proposal labda anapewa mtu kwa kufahamiana na mtu. Hapana. Mimi kwa kweli nilikuwa sifahamiki kabisa. Lakini namshukuru Mungu niliibuka mshindi.
Pengine kwa una kauli gani sasa kwa Watanzania wengine ambao wao wanahisi kama nyumba uliipewa zawadi?
Kwa kweli mimi nyumba sikupewa zawadi kama zawadi kwamba labda nafahamiana na mtu. Ni bahati nasibu hizi hizi nashiriki kucheza, na inapoanza nilimwambia mume wangu nataka na mimi nijaribu. Lakini namshukuru Mungu kweli niliibuka mshindi wa shinda nyumba.
Maisha yako kwa ujumla kwa kipindi hiki ambacho upo ndani ya nyumba hii labda yapoje sasa? Tunamwona kuna mheshimiwa pale, ningeomba ile swali direct kwa yeye sasa naye atujibu.
Ya, ni kama alivyozungumza mke wangu ni kwamba mimi kwangu naona unafuu mkubwa sana, kwa sababu hakuna kitu cha faraja na raha kama unapofika sehemu ambayo ni ya kwako, uko huru, lakini tofauti na unapofika kwa ndugu yako au sehemu nyingine ambayo huna huru kabisa. Kwa hiyo ni faraja kubwa, na ninafikiri Global kwa hiyo ndio kitu ambacho ameniwezesha na nakishukuru sana.
Tuzungumzie maisha kwa ujumla sasa hivi hapa ndani ni baba na mama au pamoja na watoto, watoto wako wapi au labda wapo Iringa?
Ya, kwa sasa hivi watoto wako Iringa na wao katika maandalizi ya kuwahi kwenda shule, kwa sababu kama unavyojua na mimi ni mwajiriwa, nimekuja mara moja tu, bado narudi tena Iringa.
Ukiwa kama mwajiriwa, changamoto ambazo unakutana nazo za kuwa na makazi sehemu mbili, umejiandaa vipi kuhakikisha kwamba una handle nyumbani ya Dar es Salaam au nyumbani ya Iringa na kote kule?
Changamoto hii tunakabiliana nayo kutokana na mazingira. Sasa mimi ninakuwa kazini, lakini ninapopata nafasi basi lazima nije kuangalia hali ya huku nyumba ikoje, na mara nyingi nafanya hivyo kwa sababu kama unavyofahamu nyumba ikikaa bila uangalizi ni rahisi kuweza kuharibika baada ya muda mfupi. Yeah.
Una kauli na maoni gani kwa watazamaji wa Global TV?
Aha. Kauli nilionayo, kwanza kabisa ninaomba washiriki wote, yani wasomaji wote wa magazeti ya Global waondoe wasiwasi. Mimi ninachofahamu kwamba haya mashindano kweli, yani shindano liko wazi kwa kila mtu, yani liko wazi kwa kila mtu na kila mtu ana nafasi sawa. Mimi nimeshiriki indirect, maana yake ni kwamba mimi nilikuwa kazi yangu ni facilitate na facilitate ununuzi wa magazeti na kuchukua coupon kupeleka. Kwa hiyo watu wote wana nafasi sawa, na sidhani kama kuna proposal yoyote inaweza kufanyika.
Na siamini kwa hilo. Mimi ninachofahamu kwamba hili swala liko wazi na ni mpango wa Mungu kumpata mshindi.
Na nataka kuuliza kwamba tangu mama amepata ushindi huu na kukabidhiwa nyumba hii hapa, yaani labda maisha ya watu ambao wanakuzunguka, yaani ile tunajua tunaishi Waswahili, tunajua tabia za Kiswahili zinakuwa za aina moja, ile labda yaani wengi wanakuwa nakuchukuliaje kwa hali ya sasa, labda wanajua sasa before ulikuwa unaishi huko una nyumba, lakini pia una nyumba Dar es Salaam, na 90% kwa watu ambao tunaishi mikoani, ukishakuwa na kitu Dar es Salaam, mtu anakugrade tofauti na ambavyo umekuwa ukiishi siku zote. Labda kwa mazingira hayo, wewe kwa upande wenu nyinyi kwa pamoja, yani jamii inayozunguka inawachukuliaje, yani kwa sasa mnafikiri?
Mimi ninachoweza kuambia ni kwamba lolote lililogeni mara nyingi linapotokea ndio unakuta kama reaction fulani ipo. Of course ni kweli tulipotangazwa tumekuja kupokea nyumba, ni kweli kila mtu alikuwa na interest ya kutaka kujua kwamba unaenda lini kuhamia, unaona. Lakini baada ya kuelewesha sababu ya swala la ajira lilivyo, baadaye watu wamelielewa, sasa nao wameanza kulichukua lile kama la kawaida. Isipokuwa ninachojifunza tu kwamba imekuwa changamoto kubwa kwa kila mtu. Anaweza kuja toka kataka na kuuliza, hata unafikiri kama kukutana kile, you know it is serious, kwamba hivi ulishirikije, unaona. Kwa hiyo ninaamini kabisa hili zawadi kwangu mimi ni changamoto kwa majirani zangu na marafiki zangu wengi kushiriki hizo shindano.
Kwenye swala la kipato nataka kujua pia, sababu tunajua watu ukishakuwa na mazingira ya nyumba, yani sasa kitu chochote kinachotokana na zawadi, obviously watu wanachukuliaga tayari umeshakuwa tajiri. Yani mtu ajui yani watu walikuwa na maisha gani huko nyuma, na hajui kwamba unakuwa umepewa kile kitu kwa maana tu ya kitu hicho hapo hapo, maisha mengine yanaendelea kama ilivyokuwa zamani.
Ndio.
Mizinga, yani nataka kumaanisha kwamba uone wagongi hodi watu kila mara si kukusumbua au ndugu jamaa na nini kukusumbua, mara mwingine labda naenda Dar es Salaam naomba nikafikie kwako. Hiyo hali haija kutokea?
Bahati nzuri sana kwangu nikiri kwamba hilo swala halijanitokea.
Ndio.
Yeah. Na nafikiri bado mazingira ninayoishi naona mimi bado naishi katika maisha yale yale ya kawaida. Sijaji proud, sijajiweka katika highest grade, niko katika hali yangu ile ya kawaida. Kwa hiyo nafikiri ni kitu ambacho kinanisaidia kuweza ku maintain situation kwa mwanzo mpaka sasa hivi ndio inaendelea. Unapopata zawadi, zawadi sio kwamba inaendelea katika maisha yako ya kila siku. Zawadi ni kwa ajili ya kutosheleza kile kitu kilichopangwa. Kwa hiyo kinachofuata ni juhudi ya binadamu mwenyewe kulingana na mazingira anayoishi kuweza kupambana ili aishi katika hali nzuri zaidi. Kwa hiyo ni ujasiriamali tu unaotajwa hapa kwamba unapopata zawadi, sawa, ni daraja la kuvuka kule unakoelekea. Kwa hiyo swala la kuweka project la kufuata huduma kwa njia rahisi zaidi ni lako wewe mwenyewe. Kwa maana hii ni kwa mfano umepata nyumba, ulikuwa una gari, si ndio? Kwa hiyo priority ya kwanza ilikuwa ni nyumba. Sasa kwa sababu umeshapata nyumba, swala pale linalohamia ni kwamba priority ya no, ile priority ya nyumba unaiacha sasa, kwamba unafuata gari katika kupambana na maisha yako. Na kitu cha msingi tu ni kwamba ni kweli zawadi sio mwisho wa maisha. Maisha yote kila siku ni mapambano, na mapambano sio ya siku moja. Kwa hiyo kupata nyumba sio kwamba kumaliza maisha, ni mwanzo, ndio njia yenyewe ya mapambano. Kwa hiyo mimi ninachoomba tu kwamba watu wote wakipata zawadi wasifikiri kwamba ndio umeshafika mwisho wa safari. Bado safari inaendelea, maisha yanaendelea. Na labda tu la msingi ni kwamba Global wamejitahidi sana, kila wanapoweka jengo wamejitahidi kuliweka katika huo mpango kwamba mbinu zote, infrastructure zote zipo jirani. Kwa sababu nachukulia mfano tulivyo hapa, kama kungekuwa na infrastructure mbaya, sidhani kama wangeweza kuleta furniture huku ndani. Maana tungetoka labda Goba kwa mguu tunakuja hapa. Lakini kwa kukuwekea facility hizi, maana yake wamejaribu tena kukuweka katika ulimwengu wa kawaida wananchi. Kila mtu ana maisha tofauti katika nafasi yake. Kuna mtu mmoja alishawahi kuniambia, yani kupata tu bahati ya kuonekana kwenye runinga, nafikiri ningesikia faraja sana. Sasa nikajifunza kwamba kumbe unachoweza kukidharau wewe, kumbe mwenzako anakiona kikubwa sana. Kwa kweli sikutarajia mtu kama mtu mzima anaweza kuja kuzungumza kitu kama hicho. Akasema leo nimeona mtu ameonekana. Mwingine anakuambia unauza sura kila gazeti. Mimi sikutegemea kuuza sura kiasi. Unaona? Ni vitu fulani ambavyo yaani uweze kuvifikiria kwamba Mtu anaguswa namna gani? Lakini lingine liye mtu yani kuwa na hamu ya kutaka kupata kujua, yani kupata ushawishi, ahakikishiwe ni kweli kwamba zawadi ni kweli. Unajua kuna vitu mtu anauliza maswali mpaka sometimes unakuwa kama unaona kama mtu anakutania, lakini mtu yuko serious kwamba mtu haamini kile kweli kimetokea, lakini anataka wewe sasa personal umhakikishie, pamoja na gazeti limeandika na kwa television ameona, lakini bado anataka kwako. Kwa hiyo vitu hivi unajifunza vitu vidogo vidogo, lakini of course vina impact yake. Impact yake ni ipi? Kama sikujibu kwa usahihi, basi nafikiri mtu ananiambia mimi ninadharau, ninajisikia. Kwa hiyo bado hapo kwamba kwa hali ya kawaida kwamba self awareness bado inatakiwa iwe kubwa tu unapokaa na wenzako katika kuzungumza. Yeah.
Asante na pongezi kwa kuwa na sisi kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Umemsikia mama, umemsikia baba, umeyasikia mengi kuhusiana na maisha yao, lakini pia umeyasikia maoni yao kuhusiana na Shinda Nyumba awamu ya pili ambayo ipo njiani inakuja. Sina la ziada, mimi naitwa Kelvin Shayo, Golden Lucky, pia ukiniita utakuwa hujakosea. Nikutakia wakati mwema, enjoy, endelea kuifuatilia Global TV. Don't forget to subscribe now.